Sana. Mimi kwa jina naitwa Joseph Francis Kasike, kwa cheo ni kamishna msaidizi mwandamizi wa uhamiaji ambaye ndio afisa uhamiaji wa mkoa wa Arusha. Kwanza nashukuru sana kwa semina hii kufanyika hapa Arusha kwa sababu Arusha ndio kitovu kikubwa sana cha utalii kutokana na mikoa mingine yote ya Tanzania bara. Na nashukuru sana kuwepo kwa mkurugenzi wa Bodi ya Utalii ya Tanzania ambaye kidogo atatusaidia sana namna ya kutoa customer care kwa hawa wachache waliochaguliwa kwa ajili ya kupata mafunzo kidogo. Sio mafunzo kama alivyosema afande wangu kamishna wa passport na uraia Afande Gerard Kihinga, tunakumbushana na vile vile na tunaongeza uweledi kidogo kwa watekelezaji wa wapokeaji. Maana sisi uhamiaji majukumu yetu makubwa kama alivyosema awali, sisi ndio milango ya hapa nchini ya wanaoingia na wanaotoka. Kwa hiyo wanapokuja watalii, kicha mtu wa kwanza kukutana naye anakutana na afisa uhamiaji. Kwa hiyo ni msingi sana, ni vizuri sana wale wanampokea afisa uhamiaji, anapokea wageni, basi wapate training namna ya tuwakumbushe na vile vile tuongezee uelewa namna ya kumkaribisha vizuri mgeni hapa nchini. Manake unapompa reception mbaya mgeni anayeingia nyumbani kwako, akitoka hapo anaweza asirudi. Lakini tutakavyompa weledi mzuri wa kuwakaribisha wageni, basi watalii watazidi kuja nchini kwetu. Kama watangulizi wangu walivyosema, ushirikiano tunao mkubwa sana. Manake mgeni anapoingia, kuna pati ya kwetu, kuna pati ya bodi ya utalii, kuna pati ya wadau wengine wengi. Ushirikiano tunao mkubwa sana, na changamoto zinazotokea ni changamoto za kawaida ambazo zinatatuliwa kwa pamoja. Tuseme mfano, tuna mtandao wa aina fulani wa wadau wa utalii ambao na sisi nipo, na sisi tupo uhamiaji, na mimi kama raia nipo, tunashirikiana. Itokea tatizo kama ni la uhamiaji, hapo hapo tunajibizana huko ndani kwa ndani. Uzoefu ni kweli upo, kama mnavyojua majukumu ya idara ya uhamiaji. Majukumu ya idara ya uhamiaji ina jukumu pia la kuwaingiza wageni, lakini hapo hapo ina jukumu pia la kudhibiti. Manake unapomuingiza mgeni huwezi jua kuna wageni wabaya, lakini wanatumia loophole ambayo ya ukaribisho wanaopata kuja kufanya mambo. Uzoefu wa kuwaingiza, na maana tuna facilitate katika uingiaji wao, lakini wakati huo lazima uwe makini na jukumu la kudhibiti ili kulinda usalama wa nchi.